Jamani, pigeni makofi, mbona mnapiga kidogo kidogo? Na nyie changamkeni, mshuke basi msikilize hotuba ya afande ya dakika 5. I say, wewe njoo bwana. Wewe njoo, wewe si ndio mnafanana na huyu, njoo. Mimi naweza nikashusha upako mwenzako akaanza kudondoka, nani amdake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana karibu sana rafiki. Jamani, Yona nimemuita ni afande mwenzake. Amina. Huyu ni mtu wa usalama wetu hapa mkoani na anahusika na eneo hili. Sasa mimi kuna siku wakaniita ghafla, naenda wakaniambia, askofu, tumekuchagua kuwa mjumbe wa usalama. Kwa hiyo na mimi hapa niko ni mjumbe wa usalama. Sawa? Kwamba naangalia mambo ya kiroho, wakaangalia miongoni mwa wachungaji hapa mjini, wakanipendekeza kuwa mjumbe wa nini? Kwa leo amekuja kwa mjumbe wake. Kwa hiyo nimkaribishe naye, mpeni dakika 5, ana vitu vizuri. Amina. Mzee wa kanisa mnamjua, ni mzee wa usalama. Nafikiri hata depo wameenda pamoja. Maana naona amekutangulia.
Amenitangulia.
Wanacheo kimoja. Sasa mimi nikukaribishe, nimkaribishe afande akukaribishe. Huenda mna style. Mimi nina ya Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Na Lama, hii ndo salamu yetu. Kwa hiyo ni kweli kama alivyomtambulisha mchungaji, Lama pia ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, lakini na mimi pia nipo kwenye kata ambayo yeye anaihudumu. Kama alivyo yeye na kata, na hata mimi kule nina kata. Kwa hiyo hata mimi huwa nazunguka, lengo ni kutoa elimu. Kwa hiyo amepewa dakika 5, nafikiri nichukue fursa hii kumkaribisha ili aseme yale aliyokuja nayo. Karibu.
Asante Baba Askofu. Nina ombi lakini kabla sijaanza kuzungumza.
Sawa.
Kama nilivyotangulia kusema, Baba Askofu Manupa ni rafiki yangu, rafiki yangu sana. Na juzi tulikuwa na kikao na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Unyankae, tukaamua tuunde kamati ndogo ya ulinzi na usalama ambayo itakuwa na ratibu na kushughulikia masuala yote ya ulinzi na usalama kwenye mtaa Unyankae kutokana na matukio ambayo yamekithiri sasa hivi ya uvunjaji kwenye eneo letu. Kwa hiyo ile kamati ilihusisha makundi tofauti mengi, yani kwa maana ya wazee, watu maarufu, wafanyabiashara, lakini pamoja na viongozi wa dini. Kwa upande wa dini yetu tukamuona mzee wetu anafaa. Tunataka busara zake. Kwa hiyo ni mjumbe kama alivyotangulia kusema. Lakini kianza kwa utambulisho, wengi hatufahamiani kwa majina, labda tunaonana mtaani. Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Ramadhani Hemba. Mmezoea kusikia assistant inspector. Ni polisi kata wa Mandewa na mkuu wa kituo cha polisi kidogo cha Mandewa kwa wale ambao mnakifahamu. Bahati nzuri nimeingia humu nimeona waumini wako wengi na wafahamiana nao. Kuna mama yangu nimemuona hapa kisimtaji. Na yeye najua ameniona. Mimi sina mengi leo, nimekuja hapa nipewa dakika 5, lakini na mimi kuzungumza na nyinyi nafikiri tutaendelea kuja siku baada ya siku. Kwa leo nitazungumza kuhusu kitu kinachoitwa ushirikishaji wa jamii, au naita ushirikishaji wa jamii kwa maana ya ni program au zana ambayo jeshi la polisi iko nayo sasa hivi ya kushirikisha wananchi kwenye masuala ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo nitazungumza hiyo kwa uchache, afu nitazungumza miradi kadhaa inayohusiana na hiyo program. Sawa? Nianze na maana kwa nini community engagement au kwa nini ushirikishaji wa jamii? Hii ni dhana yenye kuwafanya wananchi au wanajamii washirikiane kwa ukaribu na jeshi lao la polisi kwenye kutatua changamoto za uhalifu kwenye maeneo yao. Tumeelewana?
Yaani wananchi pamoja na jeshi la polisi tunakutana kwa pamoja, tunakaa tunazungumza kwamba kuna changamoto hii na hii na hii na hii, tunafanyaje kuondoa hii changamoto. Kwa pamoja tunaweka mikakati kwamba tufanye namna hii, namna hii na namna hii, ndio hivyo. Kwa tunakubaliana kwa maamuzi ya pamoja. Mkishirikiana na mimi mtaalamu, tunashauriana na mtoa mawazo yenu na yapokea na nafanyia kazi. Lakini pamoja na kupata taarifa za wahalifu na uhalifu kutoka kwa maeneo yenu. Kwa sababu sisi tunaamini uhalifu ili uishe ni pande mbili lazima zishirikiane. Yaani jamii na jeshi la polisi. Kwa nini zishirikiane? Tunaamini wahalifu tunaishi nao kwenye jamii zetu, ndio hivyo? Kwa nyinyi mnawafahamu sana kwa sababu sisi tunawafahamu sisi hapa. Mimi niko ofisini kituo cha polisi kule mjini au ndipo hapo Mandewa. Wewe mwananchi unaishi huko Rufaa, unapitia changamoto za uhalifu, mimi siwezi kuota nikafahamu kuna changamoto ya uhalifu unao Rufaa, ndio hivyo? Lakini wewe ndo kuniambia. Wewe ndo kuniambia nani mhalifu na kero ni ipi kwenye mtaa wako. Labda mabaya yafunge kwa wakati, sio hivyo? Pool table zimekuwa nyingi, watu wanakesha mpaka asubuhi, sio hivyo? Au kuna kero za mziki, watu hawalali vizuri, hawapati utulivu baada ya kupumzika baada ya kazi, sio hivyo? Kwa baada ya kupata taarifa hizo mimi nazifanyia kazi. Lakini sasa sifanikiwi kama nyinyi hamnipi hizo taarifa. Lakini sifanikiwi kama sijawafuata nyinyi huko wananchi kuzungumza na nyinyi. Nikijifungia ofisini nyinyi hamtanifahamu na hamtanipa taarifa, sio hivyo? Kwa ndo lengo la jeshi la polisi kuja na programu hiyo. Kwa ni maelekezo ya jeshi kupitia mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kwamba tuje tuonane na wananchi, tuzungumze nao, waone kumbe jeshi la polisi ni sehemu ya jamii na sio adui kwa wanajamii. Tumeelewana? Kumekuwa na dhana za muda mrefu kwamba askari polisi ni adui wa watu, si ndio hivyo? Wakasema hapana, hebu kaondoeni kikitu, nendeni mkashirikiane na wanajamii. Na kama utakumbuka, utaona au umewahi kuona huko ulipotoka, tunashiriki kwenye shughuli za kijamii za namna zote, misiba pamoja na sherehe. Kwa hiyo ukiwa na sherehe yako unataka kuoa au kuolewa, wewe nipe tu kadi ya mwaliko, sio ya mchango, si ndio hivyo? Kadi ya mwaliko naipokea. Sawa, lakini kuna misiba pia, nikipata taarifa nakuja, kwa sababu ni sehemu ya jamii na mimi ni mwanajamii. Tumeelewana? Kwa hiyo kwa kupitia dhana hiyo tunaamini sasa wananchi wanapata uelewa na wanakuwa karibu na jeshi lao. Niliona kwa moja nilifurahia sana hapa ya wale watoto wale. Alafu kuna mmoja yani alikuwa anacheza kuliko wote. Nafikiri wengi walimuona. Mzazi wa yule kijana au wa yule binti amtunze sana. Kwa maana amuendeleze hivyo hivyo. Yaani unamuona anachokifanya anakifurahia. Wote mmemuona, lakini sio anakijua pia. Yaani anaimba neno kwa neno. Mimi kwa namfuatilia. Na anaonyesha na vitendo, kama ni upendo anaonyesha namna upendo unakuwaje. Sio hivyo? Nilikuwa nikimfuatilia. Kwa mzazi hongera, lakini usimwache, mshikilie hapo hapo. Sababu tunaamini wakipotea hawa jamii yote imeharibika. Kwa tukiwashika mapema, tukajenga kwenye imani, tukifanya mjue Mungu mapema, wakawa na hofu ya Mungu, matendo tunayosikia leo hatutayasikia tena. Matendo ya ulawiti, matendo ya ubakaji, lakini maadili kutokuwa mazuri hatutayasikia tena. Huyu akikuzwa namna hii hatatukana mzazi, si ndio hivyo? Hata piga mzazi wake. Lakini akikuzwa vizuri katika misingi ya dini, huyu hatakuwa muongo, hatakuwa mwizi, ndio hivyo? Hata ingia kwenye zinaa, ndio tumeelewana? Maana tuna changamoto hizo za watoto wetu wadogo kuingia kwenye mapenzi katika umri mdogo. Matokeo yake ni malazi na ujauzito. Kwa hiyo tukiwakomalia katika umri huu mdogo uliopo sasa hivi, tutawajenga vizuri na watakuwa vizuri zaidi. Lakini pia wanakabiliwa na hatari kubwa sasa hivi ya matendo ya ulawiti nilikuwa nazungumza hapa. Tumegundua wazazi wengi sasa hivi hatuko karibu na familia zetu. Tukubaliana hilo na ni ukweli. Tumekuwa tuko less sana na maisha. Yaani maisha yanatufanya tumekuwa busy sana. Kwa sababu tunakosa muda kukaa na watoto zetu, kuzungumza nao, kufahamu anapitia nini, alikuwa wapi, amefanya nini na alikuwa na nani. Si ndio hivyo? Sasa ukimwacha namna hiyo atapitia mengi ambayo hutayafahamu kwa wakati. Kuja kushtuka baadaye umechelewa, ameshaharibika na hafai tena kurekebika. Si ndio hivyo? Kwa hiyo wito wangu, tutenge muda, tuzungumze nao, tuwafanye kuwa marafiki.
Yaani aone mama yangu ni rafiki, aone baba ni rafiki. Akikuona afurahie kwamba baba amekuja, hebu ngoja nikazungumze naye. Mama amefika, ngoja nimwambie. Kwa hiyo ukishakuwa rafiki, akikuona tu anakufuata. Anakuambia mama ulivyoondoka au tunaenda shuleni kuna kijana aliniita. Si ndio hivyo? Akanambia shika hiki. Maana kapewa zawadi hapo, si ndio hivyo? Anamjengea mazoea, atampa zawadi, kesho kutwa atamshika sehemu za siri, si ndio hivyo? Kwa ukimwekea ukaribu atakwambia yote hayo. Fulani ananifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa unakuwa unapata taarifa kwa wakati na unafanyia kazi. Tumeelewana? Lakini tukishagundua, tukishapata hizo taarifa tusikae kimya. Wengi tumegundua mnamaliza masuala haya kijamii nyumbani. Sasa mtoto jenda kafanya, tunafanyaje jirani yangu? Hebu hii ni aibu. Tumeona? Hii ni nini? Hii ni aibu, ni stili jirani yangu. Kwa kwenye kustiliana pale mnamaliza kifamilia. Lakini amwangalie mtoto ameathirika namna gani? Yaani amwangalie yule mtu mtendewa ameathirika kwa namna gani? Nyinyi wakubwa mmemaliza kwamba sisi basi aisha jirani yasiende hata mwenyekiti asifahamu. Lakini mtoto amesharibika kiakili kwa yale aliyotendewa. Amwangalie mtoto, mjiangalie nyinyi wenyewe. Kwa tusiamalize tu taarifa ili mtoto asaidiwe. Tunaelewana? Lakini pia tuangalie mienendo yao, wanakwenda wapi, wako na nani, wanafanya nini. Haipendezi mtoto mdogo wa miaka 8 anatoka asubuhi mpaka saa 8 hujui ameshinda kwa nani. Anarudi unampa chakula anaondoka tena hujui ameenda kwa nani. Kwa tufuatilie yuko kwa nani, anafanya nini na nani yuko naye. Na hivyo. Na akija mwambie akwambie alikuwa anafanya nini muda wote. Lakini wa kiume nao wanafanyia matendo ya ulawiti. Na hivyo kwa uzoefu matendo yao yanaanzia ngazi ya familia au kwenye jamii zetu kule mtaani. Na bahati mbaya wanatishiwa, hawasemi kwamba ukisema hiki nilichokufanyia nitakuua. Na hivyo. Na yeye anaona mtetezi wangu ni baba na mama, lakini baba na mama mbona hawanipi ukaribu la kuwaambia, kwa anakaa kimya. Sasa akiona huku natishiwa, baba ana mpango na mimi. Lakini ukishaambia una chochote atakachofanyia mtu cha tofauti, baba yako nipo njoo niambie. Anaona kumbe nina baba wa kufanya nini? Wa kunitetea. Nina mama wa kumueleza. Kwa hiyo atakueleza kwa wakati, tutamkamata muhusika, tutamchukua hatua za kisheria, tutamlinda mtoto wako, tutampa tiba ya akili, atakaa vizuri, na matibabu ya kimwili kwa maana is medical treatment. Tuko pamoja? Lakini pia kuna swala la malezi. Kuna swala la malezi. Hapa tunatupiana mpira wazazi. Kwamba jukumu la kulea tunaamini ni la mama, si ndio hivyo? Au jukumu la kulea ni la baba, si ndio hivyo? Au tuna kitu tunaita mimi sitaki watoto wanione mbaya. Kuna hiyo kitu ipo au haipo wazee wangu? Yaani mtoto anaenda tofauti na misingi au taratibu za nyumbani. Lakini wazazi amko kwenye mstari mmoja. Yaani mmoja anakuwa mkali, alafu mmoja anakuwa mpole. Kwa watoto wanapata pa kuegemea. Tutasikia wanasema yani dingi ni kavu sana. Ushasikia hizo kauli? Huyu mzee si bora afya tubaki na maza. Mshasikia hizo kauli? Kwamba huyu mzee bora afanye nini? Bora adondoke. Tubaki na bi mkubwa. Yaani mzee anakaza kweli kweli yani. Sasa tusitoe mwanya mtoto akaona kama fulani ni bora kuliko fulani. Mama akisema huyu asile, hajafanya kazi za nyumbani, basi asile kweli. Huyu aadhibiwe, hajafanya hiki na hiki, basi aadhibiwe kweli. Isitokee mmoja akasema a, unanitesea mwanangu. Mimi nimempatia shida kumpata huyo. Kuna kauli za namna hiyo, si ndio hivyo? Kauli hazipendezi na zinafanya watoto wetu wazidi kulemaa. Na wanaangukia kwenye ulevi, kwenye wizi. Matokeo yake inakuwa kero kwa jamii na baadaye wanaweza hata wakauawa na wanajamii. Tumeelewana? Lakini tukisimama kama wazazi kwa pamoja, tukawa na msimamo mmoja kwamba wote letu ni hili, familia hii msingi wake ni huu na huu na huu. Familia hii Jumapili ni kanisani kwa Askofu Manupa, aje kanisani. Familia hii Jumatatu tunaenda kutembelea wagonjwa au kufanya kama hivyo, kufanya kutoa sadaka kwa mama wajane, ashiriki na yeye. Mimi mwana mchungaji hapa amechangisha familia yake, imepatikana nauli. Asingejenga vizuri hapo, kuna mmoja angesema mzee mimi sina hela. Alafu kwanza wao wana ndugu zao. Singetoka hiyo kauli hiyo. Yaani mmoja angesema mzee wewe hao na ndugu zao hao.
Wenyewe kama mtachangisha changisha ninyi wenyewe, mimi sipo kwenye hilo swala. Na wameshiriki kutoa sehemu ya mchango ambao mzee wao aliwaomba watoe kwa ajili ya hawa mama. Kwa hiyo tupate familia ya namna hiyo ambayo tukisema neno linakuwa la pamoja. Tukikataza neno linakuwa la pamoja. Sisi tunaelewana? Lakini pia nikumbushe swala la kujilinda binafsi. Tunapitia changamoto za wizi kweli. Tunafanya vipi kuondoa hili tatizo? Tukae kimya, tusubiri polisi wafike au tuchukue hatua? Polisi waliopo tuko wachache sana kuliko watu tunaohudumia. Mandewa hapa niko mimi na askari huyu mmoja kwa maana msaidizi wangu. Lakini nahudumia wananchi 41,507 walipo Mandewa kwa mujibu wa takwimu ya sensa iliyopita hivi karibuni, wananchi 41,507. Mtaa wa Unyankae peke yake una wananchi 12,500 na kitu, wananchi 12,500 na kitu. Ni zaidi hata kata zingine. Kwa hiyo ukisubiri nifike mimi utaendelea kuumia. Lakini kabla sijafika, chukua hatua. Hatua zenyewe kwanza, tunashauri watu kuhakikisha mazingira yao yako salama. Wao wenyewe kwanza. Unatoka nyumbani unamwacha nani? Sawa? Au unampa taarifa nani? Kama huna mtu wa kukuangalizia nyumba yako, basi mtaarifu jirani yako. Ninaenda kazini, nyumbani hakuna mtu. Naomba unipigie au nitupie jicho, sawa? Jirani, ninaenda kazini, nimeacha kitu fulani hapo, au kuna mafundi wanaendelea na ujenzi. Afahamu. Tumeelewana? Sababu uzoefu, kuna sehemu watu waliiba mchana tu na kilikuu mchana kabisa saa 6. Wamekuja pale wamejirelax, wamefungua kitanda, wamefungua kabati kama vile wametumwa. Na watu wakaona majirani wakajua hawa wanajamii namna hii haitakuwa wametumwa na mwenye nyumba. Kumbe watu ndo wanaiba hivyo. Kule kushuka baadaye, sisi tulijua mwatumwa unahama au vipi? Ambia mimi nimeibiwa, wale ni wezi. Lakini kwa sababu kutoa taarifa watu wakaona jirani labda anaondoka. Kwa hiyo ukisema na ukaambia majirani zako watafahamu kwamba kinachoendelea kile sio cha kawaida. Huyu hayupo, ila anaingia pale ni nani? Ametuambia yeye hayupo, nani amefungua ile geti? Tumeelewana? Kwa tutoe taarifa, tuambie wenzetu, lakini tupeane mawasiliano kwa ajili ya kupashana habari wakati nyakati za usiku. Unaweza kuwa umelala usiku ukavamiwa wewe mwanamama, mume hayupo. Lakini huna namba ya jirani. Uzoefu uko namna hiyo, watu wengi hawana namba za jirani zao, lakini wana miaka wanaishi pamoja. Mtaarifu jana, naomba namba yako ya simu kwa ajili ya kusaidiana wakati za usiku, wakati tatizo likitokea. Kitokea wizi au uhalifu unataka kutendeka kwako, unamtaarifu hata kwa message. Jirani nisaidie, kuna watu wanagonga gonga kwangu siwaelewi. Hata mtaarifu mwingine na mwingine na mwingine. Kwa tunashauri nyumba zilizopo karibu 10 au 5, mtengeze mawasiliano ya nyinyi wenyewe kujilinda. Ili inapotokea inakuwa rahisi kuzuia au kukamata mhusika au mhalifu. Tunaelewana? Tunaita ulinzi jirani, hiyo neighborhood watch, kwa maana ulinzi jirani. Tunatengeneza mtandao wa majirani wa karibu, tutapashana habari kwa kutumia simu zetu. Lakini kwa kupeana taarifa za mienendo yetu, natoka, nipo au naenda sehemu fulani, nyumbani hakuna mtu. Tumeelewana? Lakini pia sasa hivi tuna mpango wa kuanzisha vikundi kwenye maeneo yetu vya ulinzi shirikishi. Sasa hivi tunategemea vijana wajitokeze kulinda maeneo yetu ili wasaidiane na jeshi la polisi kufika ambapo sisi hatufiki, sababu ni eneo kubwa, kata kubwa, mtaa ni mkubwa, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo polisi hatuwezi kufika kwa wakati sehemu zote. Kwa hiyo tupate watu kusaidia ambao sasa nyinyi wanajamii mtatengeneza utaratibu wa kuwawezesha ili kesho watoke tena na tena. Mfano unaweza kusema kila nyumba itatoa shilingi 2000 kila mwezi, ili vijana wale wakiingia mtaani mwisho wa mwezi wanapata chochote kitu ili waamke na sabuni, lakini waone kwamba jamii wanayoilinda inawathamini. Tumeelewana? Kwa mnapofikiwa na programu hiyo, msio wazito. Mtoe ushirikiano, mtoe vijana, vijana mtoke wenyewe. Kama una kijana basi toa mchango ili watu wazunguke kusaidiana na jeshi la polisi, tuondoe uhalifu na tukamate wale wanaotusumbua kwenye maeneo yetu. Uhalifu haupendezi na unakera. Kila mtu anachukia uhalifu, hakuna anayeupenda. Na mimi naumia sana nikisikia wananchi wangu wanaibiwa, wananchi wangu wanabakwa, sio hivyo? Wanakabwa, haipendezi na haivumiliki. Kwa hiyo tushirikiane, tuondoe kero hiyo kwa jamii. Peke yetu hatuwezi bila ushirikiano wenu. Peke yenu hamwezi bila sisi wataalamu kushirikiana na nyinyi. Kwa hiyo unaona ni swala ambalo linahitaji watu wote wawili tufanye nini? Tuungane, tushirikiane.
Tunaelewana? Lakini pia kuna swala limetokea jana na leo linaendelea, nimeona nilizungumze pia hapa, na mimi wengi nakata Unyankae au Amandewa. Kuna ziwa letu la Singidani, nadhani wote tunalifahamu. Kwa mwaka huu mpaka kufikia jana tayari kuna vifo vitatu vinatokana na ziwa lile la Singidani. Kwa maana watu watatu wamekufa ndani ya mwaka huu mpaka kufika mwezi huu wa 9. Akiwemo kijana mdogo jana wa miaka 13 ambaye juzi amemaliza darasa la 7. Mwezi wa 4 alifariki mvuvi pale baada ya kupinduliwa na mtumbwi. Lakini mwezi wa 8 kijana tena miaka 18 alienda kuogelea kule akiwa peke yake, naye akawa amefariki. Jana kijana miaka 13 wa darasa la 7 alitoka juzi shuleni tu, amefia kule Singidani. Nataka kusema nini? Tuzungumze na watoto wetu, tuwaambie madhara ya kwenda kule, tuwakataze wasifike kule, au waende wakiwa katika uangalizi maalumu. Tunaelewana? Hao walienda na wenzake wakawa wanaogelea, yeye bahati mbaya akateleza kwenye jiwe akaangukia kwenye maji. Saa 5 wamemtoa saa 10 jioni. Kwa hiyo nimepita hapo msibani, wanazika saa 5 ndio nikawa nimeelekea huko. Kwa tulete tahadhari watoto wasiende kule, lakini wakienda basi waende wakiwa katika uangalizi maalumu. Wako na nani, wanafanya nini na wasiingie kwenye yale maji. Tunaelewana? Nashukuru. Mchungaji yuko na muda. Na mimi ni rafiki yangu sana, nashukuru amenialika hapa, namshukuru sana. Ni mtu ambaye tunachat hata WhatsApp. Nyinyi mnachat naye WhatsApp? Kwa mimi na bahati kuchat na mchungaji WhatsApp, ananiambia bwana kuna iko. Njoo kwenye kikao changu, njoo kwenye tamasha langu, nimekuja mchungaji. Lakini usichoke, siku nyingine muda wote nialike, mimi ndo kazi yangu, sina kazi nyingine. Kazi yangu mimi ndo hii, sina biashara, sina nini. Tumeelewana? Bado kusema nashukuru na asanteni sana.
Pigeni makofi jamani.